You, Lord. I bless you, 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 Lord. Imakalobo sokoto robo rinamayanta. Liporokoto porinamayante. Yesu, ninakuinua. Unaweza Baba. Oh. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba.
Heshima Bwana. I bless your holy name. I give you praise. I give you honor. Pokea utukufu Bwana, heshima, sifa ni zako. Asante mwana wa Mungu Yesu. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya ulinzi wa afya na uhai. Asante kwa pumzi ya bure. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa matendo yako. Ubarikiwe Bwana, uinuliwe, utukuke. Tunasema asante, wewe ni Mungu. Milele yote utabaki Mungu. Ninakuinua na ninakutukuza na ninakubariki katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kuamini.
Amen.
Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Unayenitazama, karibu sana, tukabarikiwe pamoja nawe wherever you are watching us from. Karibu sana kwa ibada ya leo katika jina la Yesu. Mungu siku zote anakuwa Mungu na Mungu anataka tumpende tu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kitabu cha John 4, John chapter 4 verse 22. Karibu sana unayenitazama kwa ibada ya leo, tubarikiwe na wewe kwa jina la Yesu. John 4:22.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Nyinyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
sisi tunaabudu tukijuacho.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja,
nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambayo
ambayo waabuduyo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Haleluya. Sema amen. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatafuta waabuduo halisi. Amen.
Amen.
Waabuduo halisi. Haleluya.
Amen.
A true worshiper.
What?
Worshippers. A true worshippers. We are the last days and we need the Spirit of God to direct us, because bila ibada ya kweli hautamuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema siku zinakuja na ni sasa. Amen.
Amen.
Wamwabudio Mungu wamwabudu katika roho na kweli, wajiachie kwa Mungu wao, waanguke kwa Mungu wao, wavunjike kwa Mungu wao, waabuduo wa kweli, wanaomwabudu Mungu kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku inakuja, amen, na siku ni sasa. Wanaomtafuta Mungu wamwabudu katika roho na kweli, naye Mungu anawatafuta watu kama hao, kama hao.
Hao
Mungu anawatafuta wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.
na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Haleluya.
Amen.
Number one, anakubadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Number two, Roho wake ana dwell in you, anaishi ndani yako ili akusaidie wewe kufanya yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Mungu anakubadilisha kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakubadilisha kupitia Roho Mtakatifu. Watu wanaotembea na Roho wa Mungu na wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Amen.
Amen.
Mungu atawapea kushinda usiku na mchana.
Amen.
Mungu atawapea kufanikiwa. Mungu atawapea kuinuka. Mungu atawapea kuchipuka usiku na mchana, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yao.
Amen. Amen.
Roho wa Mungu atakufundisha kufanya ibada kwa moyo wako.
Amen.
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 Mtu anayefanya ibada kwa moyo wake afanye ibada tu kanisani. Watu ambao hawana roho wanafanyanga ibada kanisani. Amen.
Amen.
We worship in the spirit. Tunaabudu katika roho. Amen.
Amen.
Ibada ya kwanza inatoka kwa moyo. Haleluya.
Amen.
Ibada ya kwanza inatoka kwa moyo. Huko ndiko Mungu anaanzisha ibada ya kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ibada ya kweli ikitoka kwa moyo, wanapokutana wawili ama watatu, wanafanya ibada ya umoja ya Roho Mtakatifu. Wanafanya ibada kwa kuungana, wanasifu, wanaabudu, wanatoa, wanamuinua Mungu, wanafanya ibada inayompendeza Mungu. Haleluya. Watu walio na Roho wa Mungu hawashindwi. Watu wale wana Roho wa Mungu huwa hawashindwi. Amen. Maana Roho wa Mungu hana mwanzo na hana mwisho. Haleluya. Kwa hivyo wao hawashindwi.
Amen.
Huenda wakang'ang'ana, huenda wakawa in the struggling life, lakini Roho wa Mungu atawapea neema ya kuendelea katika maisha. Hata kama ni magumu, Roho wa Mungu anakupea kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Walio na Roho wa Mungu hawazuiliki, maana Roho wa Mungu anawapa hekima na maarifa ya kupita na kuenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Yesu wakati walitaka kumpiga na mawe na kumtupa, Biblia inasema alipita katikati yao na hawakumuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Why? The Spirit of God give you knowledge and wisdom. Amen.
Amen.
Tunahitaji Roho wa Mungu ili atusaidie kama kanisa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Unapokuwa na Roho ama unapojazwa na Roho wa Mungu, hautatafuta ya wengine, utatafuta mapenzi ya Mungu.
Amen.
Naye ukiwa na Roho Mtakatifu utayatenda.
Amen.
Hakuna, Biblia inasema Yesu akasema hakuna aliye mtakatifu, na akasema na hata mimi, ila Baba yetu aliye mbinguni. Na wakati huo Yesu alikuwa hajafaa, hajaenda mbinguni. Kwa hivyo hakuna watu walikuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Siku zote walitembea na Yesu. Yesu alitenda miujiza wakiwa na Yesu, lakini hawakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo sababu walilemewa na mwili, walilemewa na matendo ya mwili. Bwana asifiwe. Hata Petro alikuwa anabeba upanga, alikuwa anabeba kisu Petro. Amen.
Amen.
Alikuwa anabeba upanga. Mtu akiletea Yesu shida, anamweka kwa tumbo. Amen. Lakini hawakumuelewa Yesu ni mtu wa namna gani, kwa sababu walikuwa kwa mwili, hawakuwa kwa roho. Wakati Roho wa Mungu ako ndani yako, hautaeleweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautaweza kueleweka. Lakini watu walio na Roho wa Mungu, wakitembea na Roho wa Mungu, wanakuwa washupavu,
Amen.
hawalegei siku hata moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata ukitafutiwa njia ulegee ama ushindwe, Roho wa Mungu anakupea nguvu ya kusimama na kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu wakati wote alitembea na wanafunzi wake, hawakuwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaenda mlimani wanalala, kwa sababu walikuwa watu wa mwili. Lakini Yesu alipokuwa anataka kwenda, akawaambia nitaenda, lakini sitawaacha hivyo. Lazima niwatumie mtu awasaidie. Lazima niwatumie msaidizi wa kuwasaidia katika hii maisha ninawaachia, maisha ya imani na wokovu, maisha ya kuniamini mimi. Lazima niwaachie msaidizi ambaye atawafanya watakatifu. Mtu yeyote amejazwa na Roho Mtakatifu ni mtakatifu na anahesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya Roho aliye mtakatifu wa Mungu alikuja akakaa ndani yako. Kile ambacho kimejazwa na Roho Mtakatifu ni kitakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kimejazwa na Roho Mtakatifu ni kitakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata utende matendo mema namna gani, kama una Roho wa Mungu ni bure. Kwa Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Cornelius. Cornelius, ukisoma Acts of Apostles 10, Cornelius alikuwa mcha Mungu, na maandiko yanasema alikuwa anamtolea Mungu dhabihu na alikuwa anasaidia watu masikini na hakuwa anatenda dhambi, alikuwa mcha Mungu. Kuna tofauti ya kumcha Mungu na kuna tofauti ya kuokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti ya kutoa dhabihu na kuna tofauti ya kuokoka. Kuna tofauti ya kwenda kwa manabii wa kuombee na kuna tofauti ya wokovu. Maandiko yanasema Cornelius akiwa amelala mchana, malaika wa Mungu akamshukia akamwambia, maombi yako imesikika na Mungu na sadaka zako zimepokelewa mbinguni. Lakini Bwana asifiwe, kutoa sadaka haitatufanya holy.
Amen.
Kutoa sadaka haitatufanya tuingie mbinguni. Hata kwenda kanisani haitatupeleka mbinguni. Roho wa Mungu, listen to me, mwili huu hautaenda mbinguni huyu.
Amen.
This body haitaenda mbinguni. Roho wa Mungu haungani na mwili, anaungana na the inner man, mtu wa ndani, the inner man. Roho wa Mungu anaungana na huyo mtu ili aridhishe ufalme wa Mungu, huyo mtu wa ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
The Spirit of God anadwell in us ili mtu wa ndani asipotee. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Roho wa Mungu anakaa ndani yetu ili atunze ule mtu wa ndani asije akapotea baada ya mwili huu kubaki huku duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Roho wa Mungu hakai kwa mwili, anakaa ndani ya mtu wa ndani. Amen.
Amen.
Na mtu wa ndani ndiye anapea mtu wa nje tabia. Mtu wa ndani ndiyo anakanya mtu wa nje. Inategemea mtu wa ndani ako na nguvu kiasi gani akuachishe zile njia asimpendezi Mungu. Inategemea mtu wa ndani ako na nguvu kiasi gani akufanye uache yale ambayo impendezi Mungu. Na mtu wa ndani akiwa na Roho wa Mungu, mtu wa ndani ana nguvu ya kunyima mwili haki zake, ya kunyima mwili kutenda dhambi, ya kufanya mtu afanye mapenzi ya Mungu. Hatufanyi mapenzi ya Mungu kwa sababu tunajua kusoma, tunaelewa. No, tunafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu mtu wa ndani ameungana na Roho, ni kitu kimoja.
Amen.
Mtu hatatenda mapenzi ya Mungu kama mtu wa ndani hajaungana na Roho. Kila mtu ako na mtu wa ndani, nafsi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila mtu ako na inner man.
Ma.
Inner man.
Ma.
Everybody ako na inner man, mtu wa ndani ambaye ndiye Mungu anamtumia, ambaye ndiye Mungu anakuja kuokoa nafsi yake. Mungu ndiye anakuja kukaa ndani. Biblia inasema mwili wako ni hekalu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nyumba. Mwili wako ni nyumba tu ya udongo, lakini ndani yako ni yeah?
Hekalu. Hekalu.
No. Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Wako ni nyumba, lakini ndani yako ni si ni Biblia? Kwani usomangi Biblia? Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Mungu na ndani yako ni makao ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndani yako ndiyo makao ya Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu ambaye Roho akikaa ndani hapo, kwa huyu mtu wa ndani, wanaongea, wanapanga maneno vile watadiscipline the body ile ambayo shetani anaweza akainasa ifanye makosa. Sasa Roho wa Mungu anapokaa ndani yako anafanya kamiti huko ndani, kamiti ya vile wataomba. Roho wa Mungu anapenda maombi. Ukitaka kujua mtu kama ana roho, angalia kama anaomba. Ukitaka kujua kama mtu ana roho, angalia kama vile anapenda maombi. Utajua huyo mtu ana roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu anatuombea. Listen to me. Yesu akasema naenda kuwatumia msaidizi, atawafundisha, atawaombea na atawaambia mambo kabla haijatokea. Anatuombea. Roho wa Mungu anajua kuomba, anatuombea na akai kwa mtu aombi. Bwana asifiwe. Maana anataka mtu wa ndani baada ya dunia hii kunyakuisha awe na maisha mengine, si huu mwili. Wale watakutana huko juu mbinguni ni inner man, inner man, mtu wa ndani ndio watakutana huko juu mbinguni, ndio watamsifu Mungu, ndio watamtukuza Mungu. Hii body hii ni sungura hii. Bwana asifiwe. This is a plastic, this is a matope. Hii ni matope, hiyo najiringa nayo ni matope. Mbinguni haitaingia. Amen. Urembo mbinguni hauendi. Mwili mzuri, smart, beautiful, handsome, mbinguni haiendi. Be handsome. Hebu niangalia watu. Be handsome in the spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be handsome in the spirit. Be smart in the spirit. Amen.
Amen.
Watu wanatafuta kupendwa, kuheshimiwa, kujulikana, kutambulika, but that is not the will of God. The will of God is to be smart spiritual. Be handsome spiritual. Amen. Ukikutana na mtu handsome spiritual, yaani hata umtukane namna gani, hata umtukane namna gani, hata wewe kutukana
Amen.
na mtaongea tu, hata kuonyesha, because in the spirit is a smart, smart spiritual. Amen.
Amen.
Ndani ya roho kwa smart. Haleluya. Sasa mtu wa ndani huwa anatunza nyota ya mtu. Bwana asifiwe. Mtu wa ndani huwa anafanya mtu wa nje afanikiwe. Mtu wa ndani anafanya mtu wa nje afaulu kimaisha. Sasa mtu wa ndani kuisha, kuangamia, kuharibiwa na maisha inategemea mtu wa ndani vile ako smart, vile umempanga. Na mtu wa ndani anapangwa na maombi, anapangwa na utakatifu, anapangwa na neno, anapangwa na ibada na sifa na kuabudu. Mtu wa ndani huwa anapangwa namna hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila dakika, kila saa unampanga, anakaa ameshiba. Roho wa Mungu ndani yako akifurahi, Roho wa Mungu ndani yako akicheka, Roho wa Mungu ndani yako. Ushaiona watu wako kwa shida, lakini mnacheka. Huyo mtu ana matatizo na haja kuambia huyo mtu ana matatizo, na mnaendelea na maisha. Na huwezi jua. Do you know why? In the spirit is smart.
Amen.
Ndani ya roho yake ni smart.
Amen.
Is a handsome, is a beautiful inside. Ndani ya spirit yake yako smart. Amen.
Amen.
Mtu aliye na roho wa Mungu huwa roho wa Mungu anaweka limitation, anaweka limit ya kuongea, anaweka limit ya kujipigania, Anaweka limit ya kujitetea, anaweka limit ya kufanya anything.
Amen.
Roho wa Mungu anajua vita. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anatajirisha. Roho wa Mungu anainua. Roho wa Mungu anafungua milango.
Amen.
Roho wa Mungu anapeana hekima.
Amen.
Roho wa Mungu anapeana maarifa. Roho wa Mungu anapeana kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ili akuje kukaa ndani yako, ni lazima uwe umejitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Psalms 77 verse 11 na ufanye haraka. Psalms 77 verse 11.
Nitayakumbuka matendo ya Bwana. Naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote. Nitaziwaza habari za matendo yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The inner man, this man David kile kilimfanya kufaulu na kushinda. Daudi alikuwa ndani ya nafsi yake anawaza Bwana, anawaza Mungu, anawaza vile ataitangaza matendo makuu yake, anawaza vile atafanya vile Mungu anavyotenda.
E Mungu, njia yako ikatika utakatifu.
Njia yako hii katika utakatifu.
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Wewe ndiwe Mungu ufanyaye maajabu. Uliudhihirisha uweza wako kati ya mataifa. Kwa mkono wako umewakomboa watu wako, wana wa Yakobo na Yusufu.
Nisomee Joel 2 verse 28. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, mtu ambaye ana roho wa Mungu, huwa haombi sana, haambii Mungu shida zake sana, huwa anamuinua Mungu sana, huwa anamwambia Mungu vile yeye ni Mungu, anatenda makuu, yeye ni wa ajabu. Hata kama hajamtendea, anamtukuza Mungu kwa sababu ya watu waliobarikiwa na Mungu. Mtu aliye na roho wa Mungu anamtukuza Mungu sana, anamuinua, anamuhimidi Mungu sana. Angalia kwake. Daudi moyo wake ulikuwa unamtukuza Mungu sana kwa maneno. Anamwambia, wewe Mungu huu mkuu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mbinguni na duniani ni wewe peke yako. Matendo yako ni ya ajabu. Bwana asifiwe. Huko ndani kazi yake ni kuinua Mungu. Mtu wa mwili, mtu wa mwili saa zote kulalamika, saa zote shida, saa zote kuomba, kuombewa, saa zote. Na hao watu wa mwili ndio wanaponiwa, wananyang'anywa, wanapoteza. Mtu wa mwili siku zote anaishi maisha mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa rohoni, hata kama Mungu hajamtendea, anamwambia Bwana, jina lako libarikiwe, uinuliwe, uhimidiwe. Wewe ni Mungu siku zote. Tushida twangu hatuwezi kufanya usiabudiwe. Nitakuabudu, nitakutukuza.
Joeli 2.
Verse 28.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili urejeshewe miaka. Na nilisema nikihubiri sitaki mtu anashika simu, tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akurudishie, hauwezi ukatumikia bwana wawili at once. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi tumikia bwana wawili kwa wakati mmoja. Ili Mungu akurudishie miaka, number one, lazima uwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lazima uwe na urafiki, uwe na mahusiano, uwe na ushirikiano, uwe na umoja na Mungu kupitia kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Hauwezi ukaishi maisha ya kiroho kama hauna roho. Hauwezi ukaishi katika roho kama hauna roho.
Amen.
Hauwezi ukadumu katika roho wa Mungu kama haujajazwa.
Amen.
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 Watu wangapi wamejazwa na Roho hapa kanisani? Roho Mtakatifu. Mtu akiwa na Roho hatukanani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akiwa na Roho ana heshima kwa watu wakubwa na hata kwa watoto. Mtu akiwa na Roho anaangalia ulimi wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akiwa na Roho anapima kabla hajaongea. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu, ili Mungu akurejeshee miaka iliyopotea wakati uko umeokoka, iliyopotea, lazima uwe na Roho ili iwe spiritual life, maisha ya kiroho, ndiyo kuna kurejeshewa ile miaka iliyoliwa. Amen.
Amen.
Ndiyo kuna kulipwa na Mungu ile miaka iliyopotea, wakati ulikuwa mwenye dhambi, wakati ulikuwa umeokoka, wakati una Roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakufanya hiyo miaka yote ilipike. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma John 14 verse 26, lakini huyo Roho msaidizi ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Amen. Ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Huyo Roho ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atatusaidia. Hebu soma.
John 14.
Hujui ni wapi? Verse 26.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu
kwa jina langu, atawafundisha yote.
atawafundisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Listen, number 1, huyo Roho atatufundisha yote.
Yote.
Atatufundisha kuongea, atatufundisha kupendana, atatufundisha kusameana, atatufundisha, atabeba ile udhaifu wetu.
Amen.
Sisi ni wadhaifu kila siku. Atabeba udhaifu wetu. Huyo Roho atatusaidia, atatufundisha, maana sisi tutafundishwa yote.
Yote. Yote. Na kuwakumbusha yote
Bwana Yesu asifiwe. Number 1, anatufundisha. Number 2, anatukumbusha. Wakati unafanya kile akifanya, anakukumbusha kufanya mapenzi ya Mungu.
ya Mungu.
Lakini kama hayuko, number 1, kama Roho hayuko, hautajua. 2, utaishi kama wewe, utafanya kama wewe, utaongea kama wewe, utajionyesha vile unaweza ukaongea. Bwana asifiwe.
Amina.
Vile unaweza pigana. Roho wa Mungu akiwa ndani yako utakaa kondoo imenyeshewa. Amen.
Amen.
Si ati wewe ni mjinga, lakini amekufundisha, amekuteach tu, anakukumbusha. Anakukumbusha kila siku. Ukienda njia yangu, hey, hapana, usikumbuke. Unasema oh yes. Anakukumbusha tu kila saa. Ukisahau na kuamka uombe, anakukumbusha. Unakosa usingizi usiku saa 9, unakosa usingizi mpaka saa 11, unashindwa ni nini saa hiyo unakosanga usingizi. Anakukumbusha hiyo ni saa ya wewe kuamka uombe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakukumbusha tu. Anakukumbusha kila saa. Yaani anafanya vitu vya kukukumbusha. Kila dakika anakufundisha. Na namba 3.
Na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawachieni.
Amani na waachieni.
Nawaachieni. Amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Waachia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya tujue kuyatenda mapenzi ya Mungu. Cornelius alikuwa anafanya ibada, alikuwa mzee kanisani, alikuwa anatoa dhabihu kubwa sana.
Alisaidia, alikuwa mtu yani hakuwa anatenda dhambi, lakini Mungu akamwambia hapana, kuna mahali kuna shida. Ita wafanyikazi wako watume huko Yafa. Kuna mtu mmoja anaitwa Simeoni, mshonaji wa ngozi. Kuna jamaa amemtembelea anaitwa Petro. Tuma wafanyikazi wako waende. Anamwambia katika maono, tuma wafanyikazi wako wamuite Petro aje akuambie ni nini cha kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wote wasio na roho wa Kristo hawataingia mbinguni. Usidanganywe na mtu. Hata Biblia inasema wasio na roho wa Yesu au sio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usidanganywe na mtu. Hakuna mtu ataona ufalme hata kama anatenda matendo mazuri aje. Kama una Roho Mtakatifu, mbingu hutaionja. Mbinguni hakuendi hii masungula, hakuendi hii mwili. Bwana asifiwe. Tetea dini yako, tetea kanisa yako, tetea hiyo dini yako. Dini unaitetea na mwili wako, lakini mbinguni hakutaingia mwili, kutaingia mtu wa roho. Amen.
Amen.
Mungu akaangalia mtu wa duniani anaitwa Cornelius. Anatenda matendo mazuri hapa duniani, amejawa na matendo mazuri, lakini ule mtu wa kumfanya arithi ufalme ambaye ni roho hayuko ndani yake. Maandiko yanasema Cornelius akatumana kwa Simeoni aliyekuwa anashona ngozi, na maandiko yanasema Petro akaambiwa na Mungu, kuna watu wanakuja hapa, usikilize vile watakwambia. Na walipoenda wakamwambia Petro, tumetumwa kwako na tajiri wetu, kuna jambo anataka kukuambia. Mungu akamwambia ndio hao, endeni. Petro alipofika kwa Cornelius, Biblia inasema alianza kufundisha neno, akaanza kuwafundisha neno, na Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka akawaingia, wakaomba kwa lugha. Amen.
Amen.
Cornelius angeingia mbinguni hata kama alikuwa anatenda mema, maana mtu wa ndani hajaungwa na Roho Mtakatifu. Sasa utanyakuliwa na nini? Utapelekwa na nini mbinguni kama hujaungana na Roho Mtakatifu? Ni nani atakaa na wewe baada ya mwili kushuka? Ama spirit yako itahangaika huko, ama spirit yako shetani ataiokota. Amen. Cornelius akajazwa na Roho Mtakatifu pamoja na familia yake wote waliokuwa kwa nyumba yake. Na maandiko yanasema Petro akasema kweli Mungu hana upendeleo.
Amen.
Akauliza kama kuna mtu anaweza zuia hawa watu wasibatizwe. Cornelius hiyo siku wakabatizwa, wakaokoka na wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa mbinguni akawa anaweza akaenda. Bila Roho Mtakatifu mbingu hakuna.
Amen.
Bila Roho Mtakatifu. Wakati Yesu atapiga parapanda, hatanyakua mwili, atanyakua spirit. Ina maana ule mtu ambaye wanashinda na yeye, ule mtu wanashinda na yeye ndiyo Yesu atanyakua.